Njaa kuu inayoijia dunia. Njaa kubwa inayoijia dunia. Karibu katika programu hii ya pekee kabisa. Mada inasema njaa kuu inayoijia dunia. Kitabu cha Amosi sura ile ya 3 na ule mstari wa 7. Amosi 3:7 anasema, kwa maana Bwana Mungu hatawaficha siri yake watumishi wake manabii. Mungu amekusudia kukupa siri kabla ya mwisho wa ulimwengu. Mungu anamtafuta mwanadamu ili aweze kumfunulia njozi ya siri ya mambo ambayo yanaijia dunia, mambo ambayo yasingelifunguliwa yangeligharimu maisha ya watu wengi sana. Hivyo ni mpango wa Mungu kufunua siri hizi za muhimu sana kwa ajili ya maisha yetu. Kuna njaa kubwa ambayo inakuja mbele yetu, njaa ambayo inaijia dunia, njaa ambayo itakuwa ni kali sana, njaa ambayo wengi wengi sana wataangamia na kupotea. Njaa ya kutisha iko mbele yetu. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa ajili ya rehema zako. Tusaidie tuelewe ujumbe huu katika jina lako Yesu, amina. Kitabu cha Amosi sura ya 8, Amosi 8 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Neno la Mungu linasema Mungu ataleta njaa kali katika nchi. Dunia itakumbwa na mtikisiko mkubwa. Ulimwengu utaingia katika njaa kubwa, na njaa hiyo siyo ya kukosa chakula. Njaa hiyo siyo ya kukosa kula chakula cha kimwili, ni njaa ya kukosa kusikia maneno ya Bwana. Njaa ni matukio ambayo yanatokea katika ulimwengu. Kwa kawaida njaa inauma sana. Njaa ni changamoto kubwa. Neno la Mungu linasema iko njaa kubwa ambayo inakuja mbele yetu, njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Leo ujumbe unahubiriwa, unapuuzwa. Neno la Mungu linatolewa, linapuuzwa. Ole, ole wa dunia, ole wa nchi. Njaa kubwa inakuja mbele yetu, njaa ya kukosa kusikia maneno ya Mungu. Mstari wa 12, Amosi 8, neno la Mungu linasema, nao watatanga tanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Unabii wa Amos unatuelekeza wazi ya kwamba watu watatangatanga toka bahari hata bahari, na bahari katika unabii ni watu. Watu watahangaika kwenda kwa watu huku, kwenda kwa watu huku, watatafuta neno la Bwana, watakwenda upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko ili kulitafuta neno la Bwana, nao hawataliona. Ujumbe ambao umepuuzwa kwa muda mrefu utatafutwa kwa machozi, lakini hautaonekana. Watu watatafuta neno kwa wachungaji, wachungaji watakuwa hawana neno. Watu watatafuta neno kwa wajumbe, wajumbe watakuwa hawana neno, kwa sababu njaa kali ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Watu watatamani angalau kusikia neno la faraja, angalau kusikia maneno ya Mungu, lakini hayataonekana. Neno litapotea, neno halitakuwepo. Ni njaa kubwa, njaa ya kutisha, njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Shetani ataleta ugomvi, ataleta mgawanyiko. Shetani ataharibu ile kiu ya kupenda kuyasikia mambo ya kiroho. Atawafanya wanadamu wawe wabishi, wawe wagomvi, wawe wenye kushtakiana, wenye kuhukumiana, ili waweze kudumisha uchoyo na uadui. Na dhambi hizo Mungu atalifanya neno lake litoke katika ulimwengu. Mungu atalifanya neno lake liweze kuwa adimu. Ndipo itakapokuwa shida kubwa katika ulimwengu. Dunia itajawa na dhama kuu. Neno la Mungu litakuwa adimu, halipo, linatafutwa, halipatikani. Watu wanatafuta wasikie neno, halitakuwepo. Ndugu yangu mpendwa, huu ni wakati wa kutumia muda kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Huu ni wakati wa kutafakari kwa bidii. Huu ni wakati wa kumtafuta Mungu madam anapatikana. Iko siku inakuja mbele, neno la Mungu litakuwa adimu, halitapatikana. Watu watatafuta neno kwa machozi, watu watatafuta neno kwa huzuni, wana hamu ya maneno ya Mungu, lakini neno halitapatikana. Huu utakuwa ni wakati mgumu sana katika historia ya ulimwengu huu. Njozi hii ni hakika, ukweli huu ni hakika. Biblia ipo, lakini wajumbe au ujumbe ule ambao unawaonya watu utatoweka. Tunaposema kwamba kutakuwa na njaa ya neno, sio kwamba maneno ya Mungu au maandiko yatakuwa hayapo. Hapana, Biblia ipo, lakini ule ujumbe ambao ungewaonya watu, ungewaelekeza watu kwa Mungu hautakuwapo tena. Mahubiri yatakuwa ni ya kawaida tu, hayana mguso wa Mungu, ambayo hayawezi kumwamsha mtu, ambayo hayawezi kumbadilisha mtu. Yatakuwa ni mahubiri ambayo hayataji dhambi za watu. Mengine yatakuwa ni yale ya kumfanya mtu ajisikie kuwa si mdhambi. Mtu atajisikia kwamba hana hitaji la wokovu. Mtu atajisikia kwamba ameridhika. Neno la Mungu litakuwa adimu. Unaposoma Yeremia sura ya 8, Yeremia sura ya 8 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, kwa maana wameiponya jeraha ya binti za watu wangu juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Maana yake nini? Ujumbe utakuwa wa amani tu. Ndugu zangu wapendwa, hata wakati tunayoishi leo, watu wamekuwa wakipuuza neno. Ujumbe wa kweli, ujumbe wa kusadikisha, ujumbe wenye nguvu ya kubadilisha wadhambi umekuwa ni hautolewi kwa ukamilifu. Kwa hivyo watu wanapenda mafundisho laini, mafundisho mepesi, mafundisho yasiyobadilisha. Ole wa nchi, njaa kubwa inakuja mbele yetu, njaa ya kutisha. Watu watatafuta neno, halitaonekana. Watu watatafuta kusikia faraja, Haitaonekana. Ujumbe utakuwa adimu. Wakati ambapo watu wana shauku ya kujifunza, wanaona kabisa ya kwamba wanakwenda kupoteza umilele. Kwa hivyo watu watatangatanga huku na huko ili waweze kulitafuta neno, lakini neno halitapatikana, halitaonekana. Maonyo mazito ya kuogofya hayatatolewa tena. Mche Mungu maadamu nafasi ipo, siku yaja neno la Mungu litakuwa adimu, halitaonekana. Amosi 8:13. Amosi 8:13 anasema, siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Watu watazimia kwa kiu, sio kiu ya kukosa maji ya kawaida, kiu ya kukosa maneno ya uzima. Wakati njaa ya neno la kiroho inapokuja, watu duniani watasahau kuwa kuna vita kati ya wema na uovu vinavyoendelea. Watu watasahau ya kwamba kuna pambano kubwa linaendelea kati ya wema na ubaya. Watu watasahau kwamba kuna vita kubwa inayoendelea kati ya kuwa upande wa Bwana au kuwa upande wa Shetani. Watu watasahau kufanya maamuzi. Watu hawatakuwa na muda wa kufanya uchaguzi tena. Wale ambao wamehubiri neno la Mungu la kuwaonya watu na kuwarudisha kwa Yesu wataonekana kwamba ni maadui katika makanisa mbalimbali. Wataanza kuonekana ni watu wa hatari, ni watu wasiokuwa na upendo. Watu watatafutiwa makosa wahubiri ambao wametoa maonyo kwa muda mrefu, maonyo ya ukweli, hawatatakiwa katika makanisa yao. Watashtakiwa wainjilisti, wachungaji ambao wamesimama imara wataonekana kuwa ni vituko, watatengenezewa mashtaka kwa sababu ya ujumbe wao, na ni ujumbe wa maonyo. Watasemwa kuwa hawana upendo kwa washiriki, wataonekana wana mafundisho mageni, wataonekana wanaligawa kanisa. Kanisa litapita katika changamoto kubwa, watu watakuwa katika hali ngumu, ujumbe wa kweli utanyamazishwa, watu watakemewa. Mjumbe wa Mungu alionyeshwa njozi, kama Biblia inavyosema, Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia manabii siri zake, ili waweze kuona na kutoa ujumbe na maonyo, ili watu waweze kuwa tayari kwa ajili ya kuokolewa. Mjumbe wa Mungu anaonyeshwa njozi, anasema malaika waovu walionekana katika sura za wanadamu, waumini watakalia viti vya uongozi makanisani. Halafu sheria itatungwa kuhakikisha kuwa wahubiri waaminifu kwa Mungu wao wasipewe ruhusa ya kuzunguka makanisani wakihubiri. Sheria zitatungwa katika makanisa kuzuia ujumbe wa kweli. Wale ambao ni wahubiri ambao wamesimama imara wataonekana wamewekewa sababu mbalimbali ili ujumbe usifike. Maonyo yatazuiwa, maana wahitaji wa vibali kupitia ngazi nyingi hawatawapatia nafasi ili waweze kutoa ujumbe. Ujumbe utazuiwa, ujumbe utaonekana hauhitajiki. Malaika wa giza, malaika waovu watazuia kazi ili isiende mbele. Ndugu zangu wapendwa, tunaishi wakati ambao ni mgumu. Neno la Mungu linatuonya tufanye matengenezo, tubadilike, tugeuke, maana hali inayokwenda ni hali ya kutisha. Kuna njaa kubwa iko mbele yetu. Sijui unatumia muda gani kujifunza neno. Sijui unatumia wakati gani kutafakari. Sijui unatumia muda gani kumtafuta Bwana. Ndugu yangu mpendwa, mtafute Bwana maadamu anapatikana. Ipo siku ambayo Bwana atatafutwa lakini hataonekana. Njaa kubwa ya kukosa kusikia maneno ya Bwana wakati ambapo unatamani Angalau kusikia neno la amani, neno la Bwana, hautapata nafasi tena. Neno la Mungu linatutia nguvu ya kwamba tunahitaji kupokea nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kubadilika. Wahubiri, wainjilisti, toeni maonyo yale ya kuionya dunia na kuamsha watu wafanye matengenezo, waachane na dhambi. Dhambi zitajwe kwa dhahiri, maonyo yatolewe ili watu wageuke na kumtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Ninyi nanyi mtapokea nguvu. Ujumbe utaanzia Yerusalemu, makanisa ya nyumbani, utakwenda Uyahudi, Samaria hata mwisho wa nchi. Wakati ambapo njaa kubwa inaikumba dunia, watu ambao walikuwa waaminifu kwa Mungu watakuwa na amani tele, watakuwa na maneno ya uzima, kwa sababu walijifunza kwa bidii, waliyaishi maneno. Hawa watabaki salama na hatimaye wataweza kuokolewa. Shetani atatumia uwezo wa joka ili kuweza kusimamisha mambo. Shetani atawafanya watu waende mbali, wasiwe na nafasi ya kumtafuta Bwana, wasiwe na nafasi ya kutafuta Roho Mtakatifu, wasiwe na nafasi ya kuomba kila wakati. Wakati huo itakuwa ni shida kubwa. Maandalizi tunayoyafanya sasa yanaweza kutusaidia kuwa salama wakati njaa kubwa inapoijia dunia. Binti watadhimia, makanisa yataanguka, yatakosa neno. Binti katika unabii ni makanisa yatakosa neno, neno la Mungu litakuwa adimu. Hebu litumie neno, onya, karipia, ishi kwa neno, nawe utaokolewa. Mungu atusaidie tuweze kuwa upande wake, tulitafute neno kwa bidii, tuliishi neno, lakini hubiri ukweli ule ambao uko wazi kupitia neno la Mungu. Bwana akubariki. Tuombe. Asante Baba kwa ajili ya neno hili. Tusaidie wana na binti zako tuweze kuwa salama, tutembee katika neno lako, tuhubiri neno, tubadilike, tuliishi neno katika maisha yetu. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu. Amen.